Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Harmonize ameshare ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na amemention Rich Mavoko kwenye huo ujumbe ambao ameuandika, ujumbe mrefu sana ambao ameweza kuandika, na it seems like ana mpango wa kufanya jambo kati yake yeye pamoja na Rich Mavoko hivi, kwa jinsi ambavyo ujumbe umekaakaa ama kwa jinsi ambavyo ameandika, lakini ameonekana pia wazi kuweka machungu yake ama ameandika machungu yake kuhusiana na mtu mzima Rich Mavoko. Tunafahamu sasa hivi yuko kimya na ni muda mrefu kidogo hajaachia kazi na nini, na stories nyingi ambazo pia zimekuwa zikizungumziwa. Sasa Harmonize ana jambo gani kuhusiana na Rich Mavoko au anataka kufanya nini na Rich Mavoko? Ujumbe ambao ameushare kwenye Instagram nimekutana nao, nitakufahamisha hapa. Utaratibu ni ule ule, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big respect kama ulishakwisha kufanya hivyo, na information hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. How you doing? As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Red Boy Ever, and I'm good. Na ngoja nikufahamishe kile ambacho Harmonize ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ujumbe mrefu sana kuhusiana na msanii mwenzake wa Bongo Flava, namzungumzia Rich Mavoko. Everybody knows kwamba Mavoko ni miongoni mwa wasanii wakali tu ambao walishawahi kufanya kazi kali tu hapa kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini Mavoko ni mmoja wa msanii ambaye pia alishawahi kuwa chini ya lebo ambayo Harmonize pia alikuwa akifanya nayo kazi na izungumzia WCB, lakini baadaye kwa sababu ambazo ziliwahi kutokea Rich Mavoko alijiondoa Wasafi ama aliacha kufanya kazi chini ya lebo hiyo na akaamua kuendelea na maisha mengine kwa sababu ambazo aliwahi kuweza kuzizungumzia na ilikuwa hivyo. Sasa alikuja kufuata baadaye Harmonize ndo aliondoka na yeye na akaacha kufanya kazi chini ya lebo hiyo, wakati Rich Mavoko akiwa chini ya Wasafi, na wakati ambao Harmonize pia alikuwa bado yupo na Wasafi, waliwahi kufanya kazi ya pamoja ambayo naweza kusema kwamba ilikuwa kazi nzuri sana ama ilikuwa kazi bora sana. Nani akumbuki kuhusiana na Show Me the Way ambavyo ilikuwa hit song, the way ambavyo walifanya shows nyingi sana na ngoma hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma kubwa sana na ilikuwa ni kazi nzuri sana, naweza kusema hivyo au nathubutu kusema hivyo. Leo baada ya miaka kama miwili hivi Harmonize ameshare ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anazungumza kuhusiana na Rich Mavoko. Ameandika hivi: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia? Anauliza Harmonize. Yani hapo ameanza kwa kuuliza, alafu akaendelea kuandika, anasema kwamba je, maumivu makali miko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio roho yake. Ulishajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa ama kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi. Alafu akaendelea kuandika alafu akaandika anasema kwamba maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa habari njema kwake ya kumfanya tembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu ya maana yake bro. Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunapenda, tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Alafu akaandika Ramadhani Karim. Ndivyo ambavyo amemalizia kuandika Rich Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika kwenda kwa Rich Mavoko. Wacha nipitie baadhi ya comments ambazo wana wamepita hapo na kuweza kuacha maoni yao. Kuna mmoja hapa ameandika kwamba anasema mchukue umweke hapo Konde Gang, labda atapata kiki kwa wiki mbili tu. Ndivyo ambavyo ameandika. Ni Kidboy underscore Kidboy TZ underscore 10. Haya, mwingine anasema kwamba hata wewe ungejichanganya Rayvanny angekuwa amekuposti. Haya, mwingine ameandika hapa anasema kwamba huwezi kufanikiwa bila kusevu hata kama ni 100 ione ya thamani ni mashavu bubu. Ndivyo ambavyo ameandika. Kuna huyu anasema kwamba na wewe uko njiani tutakusahau, si tuko bize na maandalizi ya uzinduzi wa Wasafi Tower. Huyu ni Amedi underscore junior 22. Alafu kuna mwingine hapa anasema kwamba huo ni ujinga tu, wewe unamposti vipi? Acha hizo kiki za mtandaoni hazifai. Haya, mwingine ngoja nipitie comments kama tano hivi kwa haraka. Hiyo laana ya mama yake haiwezi kumfikia Mondi wala mimi, iko hivyo, situchanganye hapa, kwani alifukuzwa si aliondoka mwenyewe. Huyu ni Husna Kadil, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu kuna mwingine ameandika anasema kwamba kiki kupata ni ngumu sasa hivi, mtafukua hadi makaburi ya kwenu, bado kazi ipo. Huyo ni Msami underscore nation. Halafu wawili wa mwisho huyu anasema hii posti imenitoa machozi, ndo najua leo Harmonize amekuwa. May God bless you. Ni official Steve Unju. Wa mwisho anasema kwamba jamani, namuonea huruma lo, njoo DM kwangu na tamani anyways, achana na huyu. Anasema kwamba mtoto una akili sana, unapunguza maadui sio. Huyu ni Kachima underscore NBA. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu kupitia kwenye posti ambayo Rich Harmonize ameiandika ama ameandika ujumbe mrefu kuhusiana na Rich Mavoko. Na tunafahamu kwa kipindi kirefu sana Harmonize amekuwa akipambana na kujaribu kuweza kusaidia watu tofauti tofauti na nini, lakini pia Harmonize amekuwa mstari wa mbele, anasema kwamba kusapoti wasanii wengine pia kuona kwamba wanasogea ama wanaenda mbali zaidi. Sasa Rich Mavoko ni mmoja wa msanii ambaye yeye anasema kwamba amekaa kimya, lakini anaamini kwamba ukimya wake una sababu. Maana ya posti ya Harmonize ambayo ameiposti ni ipi? Pia wewe unaweza kushare na mimi hapa kwa kile ambacho nimekisoma ama kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu sikutarajia kama angeweza kufanya kitu cha namna hii ama kuweza kuandika ujumbe mrefu kama huo, kwa sababu amezungumzia vitu vingi humo ndani. Amezungumzia masuala ya familia, amezungumzia masuala ya watu kumtegemea Mavoko, amezungumzia masuala ya watu kumsema Mavoko. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi ambavyo vyote vipo kwenye ujumbe mmoja. Vyote ni kuhusu Rich Mavoko ambaye kwa sasa hivi yupo kimya. Je, ujio wake, ukimya wake ni ujio mzuri? Huenda tutarajie hilo ama kitu gani tutarajie kutoka kwa Rich Mavoko? Lakini pia ni vizuri ukaniambia umeelewaje kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kupitia pale kwenye Instagram ya Harmonize underscore TZ, utakutana na hicho ambacho nimekisoma ama utakutana na huo ujumbe ambao ameuandika Harmonize.
Wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information hizi kwa ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Una kingine cha kushare na mimi private, sawa? Unaweza kunimention na kunifollow kwenye Twitter na Instagram pekee, na atumie jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.